Mumekubali tufikishe ujumbe kwa rais kwamba pesa iletwe mashinani na Arati alindwe, achungwe na aheshimiwe. Ukweli ama sio ukweli? Ya mwisho, hebu nione kwa mkono wale wanapenda ODM hapa, nione kwa mkono. Na ile ya mwisho kabisa baba, we encourage you to get that seat. You will be the first Kenyan to be sitting on that seat. And Kenyans are Africans, and Kenyans deserve that seat, but you deserve it as the first Kenyan to sit on that seat. And as you go for that seat, Baba, sisi wale tuko hapa will always defer to you. Unajua kila mtu hapa Afrika ni lazima aheshimu babake. Ukweli ama sio ukweli? Kwa hivyo baba, simekubali hata akikaa kwa ile kiti arudi atushauri. Si atushauri? Wangapi wanakubaliana na mimi? Asanteni sana.
Asante. Nataka nimpe Mheshimiwa former Governor Wycliffe Ambetsa Oparanya atusalimie. Ndio huyo. Governor, ndio huyo.
Wananchi hamjambo? Mlembe. Mimi kwanza nataka nimshukuru kijana Simba Arati kwa hii maendeleo ambaye amefanya hapa. Naona. Pili, nimshukuru nyinyi kwa sababu mimi nilisoma hapa Kisii. Kule Kisii High School ndio mimi nilisomea. Kumshukuru nyinyi kwa sababu kama hamkujenga hiyo shule mimi singekuwa Oparanya vile niko. Tatu, namshukuru nyinyi kusimama na baba hii miaka yote hapa Kisii, mumesimama na baba akiwa kiongozi wetu wa ODM, na pia kusimama na chama cha ODM. Nione wale watu wa ODM, nione watu. Nyinyi watu wa Kisii, mchunge huyu kijana. Chui imeingia kwa boma, inataka kuua kondoo. Muangalie kabisa wa Kisii. Huyu kijana tunamtegemea pale mbele. Mtamlinda? Nione wale watamlinda. Haya, Arati umesikia? Asante.
Asante Mheshimiwa Governor Oparanya. Tigangu naende tukwana nirimo mugaka bono omanyete omogaka tiga tuigwane nero okobe president ya Africa eseji country karibu 46 nintagete amanye ng'a waikire marani ntogokora boigo. Ni wangapi pamoja na mimi wanakaribisha Baba Raila Amolo Odinga hapa Kitutu Chache South North? North. Kabla sijampea nafasi, nataka nitambue chairman wa soko yuko wapi? Chairman wa soko Munari. Munari ndio huyo mzee. Sasa tunataka tukupee, hebu pea yeye mic huyu mzee, unajua ni mzee mkubwa huyu. Mzee Munari. Pea yeye mic. Leta mic moja hapa. Pea mzee hapa kwa sababu tunataka tupewe wewe leo soko hii na nitataka ifanye kazi. Haya.
Thank you, Your Excellency. Baba, tumeshukuru kwa kufika hapa ili kutufungulia ili soko letu la Marani. Abang'ina magogete moigwete buya ekeiriato kaikere. Thank you, Your Excellency. Thank you, Your Excellency. Baba, tunakuombea ile kiti yenye unatafuta ya AU, na sisi kama wenyeji wa chini, maombi yetu yafike kwa Mungu, upate hicho kiti na sisi tufurahie. Thank you very much.
Asante, asante. Chairman ODM, dakika moja tafadhali, wakili Ondieki. Dakika moja tu.
Marani oye! ODM! Vile mnajua mimi ndio chairman wa ODM. Baba, tunakukaribisha hapa. Feel at home, you are at home. Simba, wewe ni Simba. Unafanya kazi, endelea na kazi nzuri. Thank you so much.
Asante.
Haya, mnikubalie niseme mambo mawili kabla baba hajatuongeleza, si ndio? Kitu ya kwanza, soko hili tunatarajia kwamba litahudumia kina mama wafanyakazi wa mboga 10,000, watu 10,000. Pili, tunatarajia kupata tani, umeona hapa, yeah, ita benefit watu 10,385. Tani ambazo zitakuwa zinakuja hapa, ile uchunguzi ambao tumefanya ni tani 12 za mboga kila siku. Mjengo huu ulichukua shilingi milioni 48 ndio imeweka mradi huu. Hapo juu kuna sola, maji imewekwa ikachimbwa. Kwa hivyo chairman na waziri wangu wa agriculture, ili soko lazima lihakikishwe kwamba limelindwa. Tumeingia pale cold room, ni baridi, na nimeona kazi nzuri imefanyika hapa. Baba amekuja baada ya kukutana na Rais William Ruto. Safari ya kwanza amefanya ya kimaendeleo ni hapa Marani. Kwa hivyo baba, tunakaribisha hapa. Vile Mheshimiwa Oparanya amesema, mimi niko ngangari tu, kando na yale mengine yote. Mimi kama gavana mlinipigia kura nyingi, lakini vitisho imekuwa nyingi. Nitawaomba tafadhali wananchi watukufu wangu, mnikumbuke katika maombi, kwa sababu safari iko mbele ni ngumu. Lakini kando na soko hili, uwanja huu tulikuwa tumeweka pesa, unaendelea kujengwa, hatujalipa yule mtu. Ile social hall tunamaliza, na ili soko la nje nataka kuhakikisha kwamba limetengenezwa ndiposa ikuwe na sura nzuri. Kwa hivyo town ya Marani ambayo ni headquarter ya Kitutu Chache North lazima itakuwa ni center. Hata hawa ndugu zetu wa Jaluo pande hii wanakuja wanafanya biashara hapa, si ndio? Mwisho, mambo ya basari yameongewa hapa. Sisi kama county tulikuwa tayari tumepeana forms na zile forms zimetengenezwa, lakini kuna watu walikwenda wakaandika barua ikaenda COB, wamesimamisha. Na ni MCA, lakini MCA mwenu wao huko huko, lakini MCA wachache, lakini tutasuluhisha swala hilo. Mungu akipenda, wiki ijayo tutapeana checks ambazo zinaenda katika shule. Kina mama wa soko, huyu mtu anaitwa Omari, hakikisha kwamba, kwa sababu nimeona miavuli nimepeana soko zingine, miavuli iletwe hapa ipeane kina mama hapa, waendelee kufanya biashara. Ama vipi? Si mnaona ni rangi ya chungwa? Nikubalie kwa sababu leo ni siku ya baba, atuongeleshe. Siku yangu ya siasa nitakuja niongeleshe nyinyi. Wacha niulize hapa Marani, watu wako njaa? Hapana. Mko njaa? Njaa ya kazi, njaa ya pesa, njaa ya nini tena? Mtu yeyote ambaye anataka kuleta furugu mahali popote, mwambie sisi tunataka tushibe, watu walete pesa, ama vipi? Hiyo ndio mimi nitauliza. Asanteni, wacha nimpe nafasi tumkaribishe baba atuongeleshe. Wacha nione kwa mikono.